Is the weakest point that you reach and say, "I am weak"? Is it persecution? Is it rejection? Is it being slandered? Is it poverty? Is it rejection, constant rejection? Is it generation curse? You are weak if all you have to do is to depend on people. Remember, God lifts people besides you, not for you to depend on them, but for them to help you reach your destination. Once they go, let them go. Don't regret, don't cry, but make peace. What matters is peace and love. Nothing is impossible before God. What they have is what you don't have, and what you don't have is what they don't have. God is always enough, forever enough. How much more do you need to see the glory of God and understand that He works in miracles? You can be destroyed, but your heart can never die if you truly depend on God. Ukiweka matumaini yako kwa mwanadamu, mwanadamu atakuangusha, mwanadamu atakutupa. Mema yako 100 yote yanafutika kwa baya lako moja. Yale mema uliyoyafanya au unayoyafanya huwa yanafutika kwa siku moja kwa baya moja unalolifanya. Binadamu hawana kawaida ya kuhesabu yale mazuri, huwa wanahesabu yale mabaya ambayo mtu ameyatenda. Haijalishi kama hata ni baya moja au kosa moja, hilo linatosha kukuangamiza na kukutenga na watu. Always believe and trust in God. I'm already chosen. I know who I am. I know when you have spoken. I'm already loved more than I can imagine. Just imagine. That is enough. Just to have peace and glory of God, that is enough. Poverty, I just say go away. You don't have space in my life. Poverty. Prosecution, you don't have space in my life. Hatred, rejection, failure, never. Shida zinakuja mara moja na shida zikiondoka zinaondoka. So, usiwe mnyonge hata siku moja kwa yale unayoyapitia kiasi kwamba ukaona kwamba Mungu hawezi akatenda. Huo ndo ujumbe naoweza kukuachia siku hii ya leo.